Akizungumza na wanahabari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto amesema kutokana na kuwapo matukio ya wizi wa magari hivi sasa jijini humo, ameomba wananchi kuwafichua wenye gereji bubu kwani ndio vivutio kwa wahalifu.
Hivi karibuni kumejitokeza wimbi la uhalifu wa wizi wa magari katika mkoa wetu wa Dodoma, na magari mengi yalikuwa yakilengwa ni yale ambayo yanatumia sensa, magari ya Kuruga, Harrier, hizi IC, ST. Lakini pia tuendelee kuwashauri na kuwatahadharisha wale wauza spare chakavu, use spare parts, lakini pia hizi gereji bubu kupokea au kuhifadhi mali za wizi. Anayekuletea kifaa ambacho kimekatwa amechinja, wanakuletea unanunua, au akakuletea gari. Wapo madalali wanaojihusisha na uuzaji wa magari ambayo pengine ameibiwa, na wengine na magari hayo na kadi fake au kadi bandia. Wajihadhari na tutachukua hatua dhidi yao muda si mrefu.
Aidha, kamanda Muroto amesema katika tukio jingine polisi wamemkamata Grace Lauo mkazi wa Mtoni kwa Azizi Ali jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za wizi wa mtandao akiwa na gari lenye namba za usajili T 745 DSS Toyota Crown linalodhaniwa kupatikana kwa wizi.
Mtu mmoja amekamatwa kwa njia ya utapeli. Tuna mtu mmoja anaitwa Grace Lauo, miaka 31, mkazi wa Mtoni kwa Azizi Ali. Huyu aliiba kwa njia ya mtandao. Waliiba milioni 25, 27 hapa Dodoma, na katika hizo fedha waligana na wenzao. Hawa walikuwa ni wa mawakala, waliiba namba za siri za wateja wa simu, maduka yake wakawaibia miamala kutoka kwenye simu zao. Mtia mbaroni mmoja na tumekuta ameshanunua gari.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limejipanga kuimarisha ulinzi kwa wananchi na mali zao wakati wote wa sikukuu ya Pasaka. Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.